Cha msiba yani ukoo ni fitina. Ukoo umevurugwa balaa kutokuanya. Fumbo kubwa limefumbwa kisanduku cha laana. Ukoo mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya ukoo. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kuruge.
Kwenda.
Nimechoka vibaya. Sasa Fatu, kwa vile mimi nishamuona, wewe ingia ndani kamwangalie.
Dada, kwani tukienda sote tutakatika wa? Hebu twende.
Unajua tena namwangalia angalia baba asije akatokea. Pia nachoka.
Kama ni hivyo basi sawa. Acha mimi niende nikamwone huyo shemeji yangu.
Fatu naye, hebu acha mambo yako, kwani anitongoza.
Wewe babako namkuta.
Babangu hujamkuta, umenikuta mimi. Wewe umekuja huko umeniona mimi. Yaani nyinyi huko kwenu hamwezi tulia kabisa. Hamdiriki na kwa watu kila siku kwa watu kila siku kwa watu. Kwanza hasa mmechachana hapa kwetu.
Sasa ni hivi. Wewe baba yako mwambie ninafuata funguo la chora marehemu baba yangu. Yaani ankonde kazani ile funguo utadhani yake. Sasa mwambie ile funguo ya kabati letu. Tuhitaji funguo yetu tubadilishe nguo sisi.
Sasa hicho kilichokutoa huko kote mpaka kuja hapa kwa sababu ya funguo. Mama kweli mmerogwa. Sawa, nitamwambia.
Hivi Tambla, nkuulize, laiti tu ingekuwa wewe, kuna mtu ana funguo za kabati lenu. Alafu nanyi mhitaji kubadilisha nguo, mwashindwa kwa sababu yake yeye. Wewe ungefanya nini?
Mimi nalivunja kabati, sasa mtu namfanya nini? Kwani kuna tatizo gani?
Ha? Vile hajakukuta ndo maana.
Mimi ashanikuta sana. Nyinyi tatizo lenu vile nyinyi maskini tu. Mimi nishavunja makabati mengi hapa, nishapoteza funguo kila siku.
Ah ah. Yaani naonelea kadri ninavyokaa hapa nazidi kupoteza wakati wangu. Sasa ni hivi, huyo babako akija mwambie tuhitaji funguo la kabati letu. Kwa heri.
Nenda. Funguo funguo mnaanza nyinyi.
Fatu. We Fatu. Nani? Mbona umekunja hivi, kwani nakutukana?
Maya, hata afadhali angenitukana lakini sio lo ya kuta huko ndani. Mgonjwa wetu hayupo. Chumba ni cheupe. Sasa kwa ameenda wapi? Kwani hakujui? Nishachoka.
Mbona mimi nachanganyikiwa. Ah. Mimi namwacha humu ndani sasa kwa kwenda wapi? Jamani. Ama atakuwa kwenda kwao. Maana kwa anasema nyumbani kwao sijui kuna hatari.
Kama ni hivyo basi tumwanilie kaja fika mbali.
Twende tu.
Oh,
Kama una msongo wa mawazo, una nini?
Hapana, niko sawa, ni uchovu tu.
Farida, mimi nakujua vizuri. Hebu niambie shida iko wapi?
Ni kweli mume wangu, siko sawa, ni mkaza. Toka nimwambie ufungue kisanduku pale ulipo, amebadilika sana.
Mageni kwangu hayo. Alafu siku hizi umekuwa msiri sana na mambo yako. Yaani unashindwa pia kutaka ushauri kutoka kwa mumeo. Hicho kisanduku kina nini ndani yake?
Samahani mume wangu, hicho kisanduku nadhani kina madini.
Oh. Sawa, basi watahitaji ushauri kutoka kwangu, maana mimi kwenye masuala ya madini wewe mwenyewe unajua mimi ni mzuri.
Oh, hata alikuwa mmesahau kama unafanya kazi ya madini.
Sawa basi.
Muhammad, waenda wapi?
Farida, mimi niende wapi na kwako nishafika. Nipo nipo tu nazugazuga kuangalia mtaa.
Sawa basi, naomba usikawie kurudi, alafu ukija uniletee
Sawa. Niletee nini?
chochote tu kile kizuri,
Sawa.
na usipite ukiangalia angalia watu huko njiani.
Oa mchumba. Njoo. Mtoto. Hivi nikuulize. Hivi bado umeninunia tu?
Bado bifu nani? Hivi Maulidi hivi unavyonifanyia wewe una sawa? Ha? Yaani toka tukasirikiana nikuwa hata unishughulikie. Basi kwa taarifa zako sisi wasichana hatupendi hivyo. Twapenda tunavyokosea mtubembeleze ndo furaha yetu.
Acha nikwambie. Ili penzi ni la muuni. Shona, alafu sasa ujue ni muuni akipenda yani, wewe yapenda kweli. Au mambo ya kupetiana petiana kushikana shikana kwa masharobaro huko.
Sawa muhuni. Alafu nyota iko wapi? Maana si kawaida yenu kuona yeye peke yako. Alafu isitoshe sijui ni mgeni katika hichi kitaa.
Tulichambana kidogo eti anuna. Lakini usiwaze yule mwanangu sana. Leo nitalimaliza mwenyewe.
Maulidi. Yaani mimi nafahamu fika wewe ulifumana Bakhresa akiua ndio maana akakufunga. Alafu sasa nakushangaa inkuwa ni kila tukiongea kuhusu ino kesi hutaki kusikiliza, hata sijui alikufanyia nini.
Sikiza nikwambie mama mtu. Shona, hizo stori za Bakhresa sijui za kuua sijui nini hizo mimi siko katika akili yangu. Mimi ninachokumbuka Bakhresa alinifunga jela kwa kesi ya kumwibia tu.
Sawa, haina neno, hizo mambo za Bakhresa mimi nitafuatilizia mwenyewe. Maulidi, nilikuwa mimi na jambo langu.
Jambo gani?
Maulidi, unajua Bakhresa ndo anafungua kisanduku chetu.
Kwa hiyo hata kuniambia Bakhresa ndo amekaba na ufunguo.
Sasa mimi nilikuwa nataka wewe unisaidie. Kunisaidia kwako kwa nataka wewe ndio kuitoa ile ufunguo, alafu mimi nitakufurahisha mpenzi wangu. Unajua tena.
Sikiza mama mtu kwambie. Hilo lishapita.
Kweli.
So unajua kauli yako ni amri kwangu. Sasa acha nimcheki mwanangu Nyota Alafu kisha tulishughulikie.
Sawa basi msikane.
Sijawahi feli.
Ndoa amekuwa ndoa na pingu zilishavunjika. Leo ni heri ya jana, kwa chuki imejazana huko. Eti mapenzi tulizo la moyo, ila kwenye ukoo ishakuwa kero. Maneno ya kweli yamejaa uongo, liwe liwalo mwisho asararo, asararo. Yeah. Mshike mshike atapita, mshike mshike atapata, mshike mshike atapita huko, mshike mshike huko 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 unondo huko huko vituko huko huko unondo huko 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 vituko huko